Wow, it's another day. Mimi ndo Mohamed Gawaza, YouTube channel yetu inaitwa Gawaza Brain. Kwa ambaye ndo mwanzo unapata video hizi, kumbuka tu subscribe, unaweza ka share, unaweza ka like. Kama kuna changamoto, kuna shida yoyote, unaweza ka comment hapo chini. Leo bila kupoteza muda mwingi sana, tunataka tudili na bei ya vifaa kwa ajili ya shampoo. Mtu anataka atengeneze shampoo lakini hafahamu atumie kiasi gani, bei labda sulfonic, stress, soda ash kiasi gani, kiasi gani na bei gani hafahamu. Mimi yote nitakufahamisha leo kupitia YouTube channel hii Gawaza Brain. Lakini tu nikukumbushe kwa wewe ambaye ndo mwanzo unapata comment katika video hizi, unapata link kupitia video hizi. Hizi video zinadili na mambo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Ikiwa na mwanzo unapata video hii, basi unaweza kusubscribe, unaweza ukashare, ukalike, kucomment. Na thank you kwa wale ambayo all the time tulikuwa pamoja, umesha subscribe, unawapa watu linki na vitu vingine vingi sana utapata kupitia YouTube channel yetu. Bila kupoteza muda sana, hivi vifaa nilishaviandika mimi katika episode ya kwanza. Kwa mtu ambaye anataka atengeneze shampoo, anataka atumie hivi vifaa lakini hajui bei vitapatikana wapi, bei ni ngapi ngapi, kila kitu. Mimi nitakufahamisha. Kwanza unaweza kunipigia namba yangu ya simu ya Tigo, hii hapa, hii ni Tigo. Na hii hapa ya Airtel. Kwa hiyo ya Tigo muda wote inapatikana, hiyo muda wote inapatikana, lakini muda mwingine nakuwa na simu mbili tofauti. Utakapopiga unaona namba hii haipatikani, basi tumia namba hii hapa. Hizi namba zote zipo WhatsApp. Zipo WhatsApp. Kwa hiyo muda wote utakaponipigia mimi nitakujibu, nitakufahamisha. Ukiona niko busy basi nitafute later na muda mwingine. Sulfonic acid ikiwa lita moja inauzwa shilingi 6,000. Unaona katika 1 liter. Stress inauzwa shilingi 7,500. Soda ash inauzwa shilingi 2,000. Glycerin inauzwa shilingi 6,000. Na CDE tuchukue nusu lita ambayo tutauza kwa shilingi 6,000. Alafu Centrimide hii ina tiba, ina gharama kidogo, inauzwa shilingi 7,000. Alafu CMC au sodium sulfate tutanunua kwa shilingi 3,000. Kama uone huku hii nimeshahitaji bei ni shilingi 3,000. Perfume hapa tunaweza kusema tutaweka shilingi 3,000 ambayo itakuwa ni mililita 50. Chumvi inaweza kuwekwa shilingi 1,000 au nusu yake itakuwa shilingi 500. Kwa hiyo vifaa kuvijumlisha hapa vyote unaweza kupata gharama ya chini kabisa. Ngoja hebu jumlisha hapa. Hivi mimi nimenunua kwa jumla. Kuna nusu hapa sijaweka, nimeweka kiasi cha lita moja moja kila mahali. Kwa hiyo inawezekana ukataka nusu labda, ni sample kidogo maana itakufeli. Tuanze hiyo hapo 6,000. Alafu 7,500 na hii hapa inakuwa 9,500. 6,000. 6,000 nyingine hii hapa 13,000, 16,000, 19,000, 20,000. Mimi nipata hapa 40,000. Vitu vyote hivi nipata kwa shilingi 40,000. Sasa hivi vitu hivi ni vingi sana. Unaweza kupata mpaka lita 30 za shampoo katika hivi vitu vyote. Maana kwamba kama utauza hii shampoo yako kila, sababu lita moja ya shampoo, tunaenda kidogo mbali. Lita moja inaweza katoa vitu vinne. Natoa 250 mils, 250 mils, 250 mils, 250 mils. 250 hii inauzwa shilingi 1,000. Kwa hiyo itakuwa mara nne. Kwa hiyo katika lita moja maana utaweza kupata shilingi 4,000. Hii kwa kitu ambacho kimeshatengenezwa, yani kishapakiwa vizuri. Kwa hiyo kwenye shampoo lita moja utapata shilingi 4,000. Sasa wewe umetengeneza lita 30. Kama lita moja umepata shilingi 4,000. Maana lita 30 utapata shilingi ngapi? Utazidisha huku. Unaona? Kitu hapo 12 0 0 0 3 4. Hiyo hapo. Kwa unapata 120,000. Lakini wewe ulitumia 40,000. Kwa hiyo ukichukua 120,000 ukatoa 40,000, 0 0 0 0 6. Unaona? Ndio 6,000 hii. Kwa hiyo 60,000 ndio ile ambayo unakuwa umebaki nayo. Tutoe hapa labda lebo uliprint kwa 10,000 itabakia na 50,000. Ukanunua 10,000 vichupa. Kwa hiyo unabakia na 40,000. Lakini kumbuka vitu vingine vyote vinabaki hapa. Na CD itabaki, glycerin utatumia yote, soda ash utatumia yote, chumvi, rangi itabaki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina faida sana.
Ushauri kijana mwenzangu, kama unaona upo vizuri mfukoni, jaribu kutengeneza shampoo. Lakini mimi nakufundisha jinsi ya kutengeneza shampoo. Kama mtu anaweza basi ni vizuri kwake. Kama hawezi basi anatakiwa anunue kopi ya kitabu. Kitabu kitamsaidia. Anaweza akapata vitu vyote hivi ndani ya kitabu. Kitabu kinauza shilingi 7,000. Kitabu kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu kipo 7,000. Mjasiriamali Mbunifu. Hii hapa. So, get your copy today. Kama hujawahi kupata kitabu, fanya haraka kupata kitabu chako. Thank you sana. Mohamed Gawaza.